ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله الذي نوع أوقات العبادة للعالمين وأكثر السعادة للموفقين وفتح أبواب السعادة لمن عن ساعد الجد شمر. وأشهد أن محمدا رسول الله المشفع في الأمة إذا تعسرت الأمور. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ما هلل مهلل وكبر. وبعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yote na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna chakula kilicho bora safarini kama chakula cha takwa cha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Zadi qalilun ma arahu muballighi an zadi abki am lituli masafati atahriquni bin-nari ya ghayat al-muna aina raja fika aina mahabbati. Safari yetu ya kuelekea kwa Allah, namna tunavyoiona kuwa ni ndefu, lakini iko karibu, na ndani ya safari hiyo hakuna chakula kilicho bora kama chakula cha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bilmunasaba tumetoka tukiwa chuoni, chuo ambacho kilitufinyenga finyenga, kikatukumbusha maisha halisi ya Muislamu anatakiwa kuishi katika dunia hii, kikatuweka sawa na kikatuelekeza namna mwanadamu anatakiwa aishi katika hii dunia na lengo kuu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilomuumba nalo katika hii dunia. Sasa ndugu zangu katika imani, mimi na nyinyi, baada ya kuwa takriban siku 29 tukiwa ndani ya mfungo mtukufu wa Ramadhani, tuliona namna gani watu wanavyoilazimisha nafsi zao kuelekea katika ibada bila ya kusukumwa na mtu. Yeye mwenyewe kwa radhi yake kabisa anawahi safu ya mbele kuja kusali. Haya ndiyo maisha, ndugu zangu katika imani. Kwani Mtume sallallahu Katika mazungumzo yake Mtume akiwaelekeza Waislamu alisema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal-ajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alkayis, mtu mtambuzi, mtu mwenye akili ni nani? Ni dana nafsahu, ni yule ambaye ameilazimisha nafsi yake, akapambana nafsi yake kisawasawa, wa amila lima ba'da al-maut, akafanya mambo ambayo yatakayomsaidia baada ya kufa. Ummat al-Islam, sisi sote ni maiti watarajiwa, taka usitake, tutakwenda chini kama Allah alivyosema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan. Kutoka ardhi hii au udongo huu ndipo tumeumbwa na tutarejea kwa udongo vile vile. Sasa kurejea ni yakini, tutarejea kwa Allah, lakini wewe Muislamu umefanya maandalizi gani ya kujiandaa kukutana na Mola wako? Je, usingizi ndio ulitawala katika kiwiliwili chako au amali, matumaini ya kuwa una maisha marefu? Lakini tambua mwanadamu, tambua mwanadamu namna unavyoijenga dunia yako, lakini tambua kuna siku utatolewa katika ile jumba lako la kifahari ulojenga, utawekwa kwenye mwanandani, utawekwa kwenye mwanandani. Je, Muislamu wewe umejiandaa na jawabu ambalo maswali yake yanatokana na malaika Nakiri wa Munkar, au ndo kama vile tunavyodanganyana na kuelezana pindi marehemu wetu tunapoweka ndani ya mwanandani na kuambia alana yatika almalakani almuwakkalani bik fala yufzi'an wala yaru'an wala yurhiban fa innahuma khalqu llahi kama anta. Tunapowazika marehemu wetu, kuna maneno tunawaambia, maneno hayo tunawaambia watakapokujia malaika wawili wakakukalisha kitako, usiwaogope wala usiwahofu, kwani hao ni viumbe tu wa Allah kama wewe. Na watapokuuliza, wa idha sa'alak, na watapokuuliza wewe tena usiwe na kubabaika, uwe na ulimi mwepesi kabisa. Man rabbuk, man imam, ma qiblatuk, ma ikhwanuk. Wakikuuliza maswali hayo, wewe ujibu kwa ulimi mwepesi kabisa, useme Mola wangu ni Allah. Tena tunamweleza kwa lugha ya Kiarabu, na tunatambua ndugu yetu huyo kwanza kwa hajua lugha ya Kiarabu hajui. La pili, na tulikuwa tunamjua katika dunia hii alikuwa si mtu mzuri. Ramadhani alikuwa anaona kana kwamba kifungo kwake. Ramadhani alikuwa anaiona inamchelewesha kwenye mambo yake. Matokeo yake kuna kauli ambazo tuliwahi kuzisikia kwa Waislamu, wanasema mwezi ukija usije, mimi kesho sifungi.
Islam, tafakari, mtu huyu Ramadhani alichukulia kama kitu gani? Hivi Ramadhani alichukua kama ni kifungo? Ramadhani alichukua kama ni mzigo au adhabu? Mpaka akaeleza maelezo haya. Na wakati leo kuna watu wanatamani Ramadhani ingeendelea miezi 6 au mwaka mzima. Lakini kuna Waislamu kwa masikitiko makubwa kabisa, Ramadhani kwao wameiona ni kama adhabu. Ndipo Mtume akasema, alkayisu man dana nafsahu, mtu mwenye akili ni yule ambaye qahara nafsahu, ameilazimisha nafsi yake, si kuilazimisha tu, wa amila lima ba'da al-maut, ameilazimisha kwenye taa na akafanya mambo yatakayomsaidia baada ya kufa, yatakayomsaidia baada ya kufa. Wakati tunaizungumzia akhera, kuna mtu mmoja akanifuata na kuniambia, hivi nyinyi mashehe, kwa nini hamuizungumzi dunia? Dunia ndiyo tunaishi hapa, mmeizungumzia akhera, tutaishi vipi hapa duniani? Ndugu Muislamu, jawabu ni jepesi kabisa. Utapoitafuta akhera kwa nguvu zote na kwa kuomba tawfiki min Allah subhanahu, Allah atakupa dunia. Hii dunia wewe unaiona kitu kikubwa sana unaihangaikia, lakini utapoitafuta akhera automatically utaipata dunia. As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim waliitafuta akhera, Allah akawapa dunia, wakawa watawala wa dunia. Aliweza Abu Bakr as-Siddiq kuwa katika mji wa Madina na akawa anaitawala dunia. Si Abu Bakr tu, Umar ibn Khattab kaitawala dunia. Abu Bakr akiwa katika zimamu, hatamu ya uongozi, aliongoza kwa muda wa miaka 2 na miezi 3. Lakini leo tukiisoma historia ya Abu Bakr as-Siddiq, kana kwamba mtu huyu amekaa miaka 20 au miaka 30. Kwa nini? Allah alimpa tawfik, Allah alimpa baraka katika uongozi wake, akaweza kuitisha dunia. Na wakajua Abu Bakar yuko Madinatul Nabawiyya, Madinatul Munawwara, lakini walio Rum, walio Sham, walio Furs wakatambua kama kuna mtawala wa Kiislamu aitwaye Abu Bakar as-Siddiq. Akaweza kwa wakati wake kuifungua Sham, akaweza kuikomboa Iraq. Alipomuondoa akaja Omar akaendeleza gurudumu. Omar akaendeleza kuifungua au kukomboa baadhi ya miji ya Sham, na matokeo yake akaingia Masri, akaingia katika mji wa Masri. Masri ikafunguliwa na Amr ibn al-As chini ya uongozi wa Umar ibn Khattab. Hizi nguvu ambazo wamepata Waislamu zimetoka wapi? Kwa sababu masahaba walitafuta akhera, Allah akawapa dunia. Lakini bilaks sisi leo tunaitafuta dunia. Tujiulize, akhera Allah atatupa? Hakika atakayetafuta akhera, ndio maana mazungumzo yangu tokea mwezi umeanza mpaka leo, tuitafute akhera. Dunia tunapita tu hii, sote tutaondoka katika dunia. Hatuna dhamana miaka ya 50 mbele kama tutakuwepo sisi, au kama utakuwepo basi ushachoka vibaya, ushachoka vibaya. Sasa tunachokifanya kuitafuta akhera na kuangalia watoto wetu kuja kukamata maeneo, kuja kuendeleza gurudumu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 23 ya dawa anaondoka, Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakar anaondoka anamwacha Umar miaka 10 na miezi 6. Anaondoka Umar anamwacha Uthman miaka 14. Anaondoka anamwacha Ali ibn Abi Talib miaka 4. Hadha huwa al-Islam. Hadha huwa al-Islam. Sasa kama hatuna takwa ndugu zanguni, na tukazilazimisha nafsi zetu katika kumtii Allah, kumwelekea Allah, kufanya yale yatakayotusaidia baada ya kufa, hakika itakuwa ni hasara, itakuwa ni hasara. Ayuha nnas, man fakkara nafsahu wa tabassar wastamaa almawaidha wa tadabbar wa taraka alhawa lam yakhsar. Enyi watu, hakika mtu ambaye atakayefikiri na akazingatia na akaona muono wa mbali kabisa, mtu huyo hatokasirika katika hii dunia, hatakuwa na majuto katika hii dunia, ataondoka katika hii dunia akikutana na Mola wake hali ya kuwa ni furaha. Wakati huo amekufa, watu wanalia, yeye ana furaha. Ndipo Imamu Shafi'i rahimahullah ana msemo wake maarufu, anasema: ya ibna adama waladatka ummuka wannasu waladatka ummuka bakiyan wannasu hawlaka dhahikan surura. Anasema, ewe mwanadamu, umezaliwa kutoka katika tumbo la mama yako hali ya kuwa unalia na watu wako pembezoni mwako wanafurahi kwa sababu kilichozaliwa kiko hai. Kulia kwako ni furaha kwa watu wengine. Imamu Shafi'i akasema, hali hii unayoiona ya kuzaliwa unalia na watu wanafurahi, igeuze sasa. Yauma mauti, siku ya kufa kwako, watu wanalia, wewe una furaha, wewe una furaha. Wakati huo anasema tumeondokewa na kijana wetu, tumeondokewa na mama yetu, tumeondokewa na mzee wetu, tumeondokewa na kipenzi chetu. Lakini wewe kwa yale ambayo umeyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, una furaha ya hali ya juu. Kwa hiyo Imam Shafi akatoa usia huo. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, ila mata bisururi lfanai, mpaka lini tutakuwa na furaha ya kukaa katika dunia hii, dunia ambayo inamalizika mara moja? Vipi unadanganyika Muislamu ndugu yangu na kujenga jumba la kifahari kubwa kabisa, unafikiri haufi? Lakini siku moja kumbuka, utatolewa katika hilo a'la al-qusur, katika hilo jumba, wa adrajuka fi adyaqi al-qubur, watakuweka kwenye mwana ndani ya kaburi. Je, umeandaa swali? Umeandaa majawabu ya swali ya Munkar na Nakir? Au tutakuwa kama wale tunawaambia, ukiulizwa usiogope bwana. Lakini ndugu zangu katika imani, hakuna yeyote hapa aliwahi kumuona malaika, bali kuna watu katika sisi tu wakimuona polisi basi anatafuta mlango wa kutokea. Sikwambii malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona Jibril akiwa katika sura yake halisi aliyomuomba Allah, akiwa na situ janaha, akiwa na mbawa 600. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakustahimili, hakuhimili, Mtume alizimia. Huyu ni kiumbe bora Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alizimia. Fama balu ana wa anta, hali itakuwaje mimi na wewe? Kwa hiyo ndugu zanguni, ninapenda kuwaasa katika elimu hii tumche Allah subhanahu wa ta'ala, na tukimcha Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, Allah atatupa tu upambanuzi wa mambo haya ambayo tunayaona ni magumu yatakuwa ni mepesi.
Sababu Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqana, enyi ambao mmeamini mkimcha Allah kisawasawa, bimaana ya kumcha Allah, Allah atawapeni tu ufumbuzi wa mambo, Allah atawapeni tu, atawapeni majawabu, atawapeni majawabu ya maswali haya ambayo tunayouliza. Ila mata, mpaka lini unyonge tulionao? Majawabu yatapatikana. Yaj'al lakum furqana, sio kukupeni tu upambanuzi wa mambo, bali wayukaffir ankum sayiatikum, Allah atakusamehe makosa yenu. Allah ndugu zanguni ana fadhila kubwa, ana fadhila kubwa, lakini matumaini ambayo tunaojipa ndugu zanguni ni matumaini ya ovyo kabisa. Matumaini tunaojipa ni matumaini ya ovyo. Tujiandae ndugu zangu. Ama katika ile hadithi ambayo nimeianza kuisema, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walajizu, na mtu mpumbavu na mtu mjinga, mtu anajiona kabisa ameshindwa, ni yule ambaye atbaa nafsahu hawa, nafsi yake kwake ndiyo ilikuwa ni Mungu wake. Baada ya kupambana na nafsi, lakini kwa masikitiko mtu huyu nafsi ikawa ndiyo inampeleka huko ambapo anapotaka. Alafu watamanna ala Allahi al-amani, akatamani kwa Allah kuwa atapata salama, na salama ambayo atakayoipata anahusia, jamani, ninapofariki nendeni kwenye madrasa ya mtu fulani mkachukue watoto waje kusoma tahlila 70,000, iwe ni fidaa li minan nar, iwe ni fidia kwangu mimi na moto. Huku ni kujidanganya, huku ni kujidanganya tena kukubwa kabisa. Kweli wewe haukujiandaa na lolote, haukufanya chochote kweli. Tahlila 70, la ilaha illa Allah 70,000, iwe ni fidaa laka minan nar, iwe ni fidia kwako ya moto. Hasha wakalla, haiwezekani. Kwa hiyo tujiandae. Ummat alislam, leo tupo katika siku ya Eid, Eidul Fitr. Allah ametupa Idi hii si kuanza kufanya israfu katika kula vyakula, isipokuwa Idi hii iwe ni furaha kwetu, furaha ambayo ina mipaka. Ummat alislam, dunia nzima inapoingia Eidul Fitri au Eidul Adha, sikukuu hizi mbili ambazo Allah ametupa za mwaka, hakika Waislamu wanatakiwa wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wamshukuru Allah. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya furaha ndugu zangu, lakini sio furaha ile ambayo tunayofikiria sisi. Kama kuna mtu alimrudisha kimada wake nyumbani pale tu Ramadhani ilipoingia, Idi ndio anampigia simu, njoo sasa, mwezi umekwisha, rudi tuje kusherehekea. Hakika mtu huyo hajafahamu lengo la Idi. Lengo la Idi ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwezesha wewe kufunga mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ambayo Allah amesema ayyaman ma'dudat, masiku machache tu. Leo Muislamu anasahau, anasema Ramadhani ilianza jana tu, lakini hatambui kuwa Allah alisema ayyaman ma'dudat, masiku machache. Sasa masiku machache haya kutuweka katika chuo hichi ambacho Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka, kwa hakika tunataka tuendelee katika elimu yetu. Wanawazuoni wamesema ukiotaka kujua kipimo, je, somo yako imekubaliwa, Au haikukubaliwa pale baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani kuona unaendelea na kheri. Ukijiona unaendelea na kheri zile ambazo umezianza, basi hapo unaweza kuweka tiki ndogo ya kusema Allah pengine amali zangu amezikubali za Ramadhani. Lakini ukirudi kule ambapo uliporudi ushazini, basi hapo lazima uweke question mark, alama ya kuuliza, alama ya istifham, na utambue ibada yako ya saumu ilikuwa ina matatizo, haikukujenga kitu chochote, haikukujenga. Uislamu unatakiwa ubadilike. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na furaha, lakini furaha ambayo ina mipaka. Leo ni sunna, ndugu zangu katika imani, kuvaa nguo mpya, watoto kwa wakubwa ni sunna. Ni sunna leo kupongezana na kukumbatiana na kuombeana kheri zipate kuendelea. Sio nguo mpya kwa watoto tu, wewe mkubwa uvai nguo mpya. Mtume sallallahu alaihi wasallam inapoingia Eid Fitr kama hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hata muonekano wa nje anabadilika, anabadilika, anachagua nguo yake iliyokuwa nzuri mpya kabisa, ndio anaivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo itakuwa kichekesho, mtu akavaa lile lile daso lake ambalo alikuwa anapikia uji, ambalo alikuwa anakwenda kufanyia kazi, akavaa akaja nalo kusali, itakuwa ni kichekesho, itakuwa ni ajabu. Leo ndio siku ya kupiga pamba ile sawa sawa, mpaka watu wakupotee, waseme huyu ndio yule, ndio yule ambaye nimemzoea mimi. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya kusaidiana kwa wale ambao wasiokuwa na uwezo. Tambueni, wakati tunasherehekea Idi, kuna mayatima, kuna wajane. Hao wote lazima tuwafikirie. Mtu ambaye amempoteza au mtoto amempoteza baba yake, anakuwaje katika hii Idi pindi anapoona wenziwe wametoka na wazazi wake wawili au mzazi wake mmoja? Huzuni, anasema na mimi baba yangu angelikuwepo ningetoka naye. Kwa hiyo tusiwasahau ndugu zangu, tuwafahamu na tuwajue. Mjane aliyemkosa mumewe ambaye anampa faraja, anasema pengine mume wangu angelikuwepo ningekula hiki na kile, lakini leo sina, nitakipata wapi? Kwa hiyo tusiwasahau kwa wale wenye uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ana wa kafilul yatim, mimi na yule ambaye atakayemlea yatima, atakayemdhamini yatima, akampunguzia majonzi, tutakuja siku ya Kiyama kahataini fil janna, tutakuwa kama hivi peponi, tutakuwa kama hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria kidole chake cha kati na akaashiria kidole chake cha sababa cha shahada, tutakuwa hivi. Ni nani hataki tangazo hilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza? Wakati naeleza maneno haya nikiwa katika mimbar, masikitiko, kuna watu mpaka leo hata watoto zake na uwezo wanao hawajanunulia bado nguo. Si watoto peke yake, hata mkewe hajanunulia nguo. Anakuja kusali shingo pembeni, alafu anamwambia eti nenda kwa fulani ukawatembelee. Anasema nikienda fulani kwa fulani mume wangu nitaingia huzuni kule, watoto namna walivyopendeza na mimi mtoto wangu hajapendeza. Kwa hiyo ugomvi, anasema mimi sendi ugomvi mpaka hivi napanda katika mimbar. Allahu akbar! Tunakwenda wapi ndugu zangu? Tunakwenda wapi? Na si hayo tu, kuna watu wanawanyanyasa wake zao, mapenzi hamna ndani ya Ndugu zanguni, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahusia wafanyieni wema wanawake, kwani mmewachukua kwa neno la Allah, mmehalalishiwa kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu anakaa na mkewe kama vile anakaa na mtumwa. Bali kuna baadhi ya jamii mwanamke hana nafasi kabisa, mwanamke hana nafasi. Wakati Uislamu ulikuja kumkomboa mwanamke kutoka katika madhila, mwanamke alikuwa si chochote wakati wa jahilia. Uislamu ukaja ukamkomboa mwanamke, ukamkomboa mwanamke. Mwanamke akiwa ni mama afanyiwe wema, mwanamke akiwa ni binti afanyiwe wema, mwanamke akiwa dada afanyiwe wema, mwanamke akiwa ni mke afanyiwe wema. Katika maeneo hayo yote Uislamu ulimkomboa mwanamke na ukampa heshima yake. Mwanamke akiwa ni mama, hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Mas'ud, anakuja anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, man ahaqqu an-nas bi husni sahabati? Abdullah ibn Mas'ud anauliza, ya Rasulullah, ni nani mwenye haki ya kumfanyia wema na kuwa naye karibu ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ummu, mama yako. Abdullah hakutosheka, akamwambia thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Akamwambia ummuk. Hakutosheka tena, akamwambia thumma man, kisha nani? Mtume akamwambia ummuk, mama yako. Hakutosheka, akamwambia thumma man, akamwambia thumma abuk. Kwa hiyo mama akachukua daraja tatu, baba akachukua daraja moja. Huyo mwanamke akiwa ni mama. Je, sisi mama zetu tunawafanyia wema? Leo hii imeingia hii, mtu mama yake pengine yuko nje ya mji huu, kashamfanyia wema? Tunaulizana, kashamfanyia mtu wema mama yake au kamwacha alivyo? Basi hata kumpa faraja. Uislamu ukaja ukamtukuza mwanamke pindi alipokuwa binti mwanamke. Katika hadithi iliyopokelewa na mama Aisha radhiallahu anha, anasema mama Aisha anasema alinijia mwanamke mmoja akiwa na mabinti wawili, anakuja kuniomba. Mama Aisha akaingia ndani, akatoka na tende. Anasema sikupata isipokuwa nilipata tende moja, nikaja kumpa yule mama, nikamwambia nimepata tende hii mama. Yule mama akachukua ile tende akaigawa katikati pande mbili, moja akampa binti yake na moja akampa binti mwingine. Mama Aisha anaona yuko, alafu akaondoka yule mama. Wakati anaondoka tu, mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia, akamuhadithia kisa hiki mama Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yali albanat, yoyote atakayesimamia watoto wa kike wakakua mpaka wakaolewa wakaenda kwa mume zao wakiwa wacha Mungu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo, wanawake wale, watoto mabinti wale aliowalea wakifa au wakifa huyo baba yao au mama yao, itakuwa ni sitra, itakuwa ni kinga ya kuingia motoni mwenye kuwalea hao banati. Lakini leo katika jamii tunakwenda tunamuona mtoto wa kike si lolote si chochote, bali katika familia kama una mtoto wa kiume mmoja na watoto wa kike wawili, basi wewe utamthamini mtoto wa kiume na watoto wa kike huwathamini, hata kuwasomesha huwasomesha kweli. Wakati ni sitra, kama utawalea vizuri itakuwa ni sitra ya kuingia motoni. Uislamu ulimtukuza mwanamke pale ambapo alipokuwa mke, afanyiwe wema. Ndipo Mtume akasema waashiruhunna bilma'ruf, ishini na wanawake kwa wema. Tunafahamu udhaifu waliokuwa nao, lakini tunatakiwa tuishi nao kwa wema. Wameumbwa kutokana na ubavu, Na unafahamu ubavu namna ulivyopinda, ukiuacha utaendelea kupinda, na ukiunyosha kwa nguvu utaukata. Ndipo Mtume akasema waashiruhunna bilma'ruf. Katika kipengele cha pili cha binti, namna ambavyo Uislamu ulivyomtukuza binti, yeye mwenyewe ana uchaguzi wa kusema mimi baba nitaolewa na huyu na huyu sitaki. Na kama utamuozesha kwa nguvu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndoa hiyo haitokubaliwa au ibada hiyo haitokubaliwa. Lakini leo wangapi wanalazimisha mabinti zao kuolewa na watu ambao hawawataki? Eti kisa na uwezo, lakini binti hataki. Kwa hiyo maeneo hayo, ndugu zanguni, tuwe makini kabisa. Ummat alislam, saumu ya Ramadhani imekwisha, lakini bado saumu inaendelea. Kuna saumu za sunna na kuna saumu ya sita min Shawwal ambayo itaanza baada ya sikukuu tu, baada ya siku ya leo. Kesho unaweza kuianza saumu ya sita, kwa sababu katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadhan wa atba bi sitt min Shawwal, na akaifuatiliza. Wakasema wanawazuoni kufuatiliza bimaana baada ya sikukuu ukaanza kufunga kama uwezo huo unao, au ukaacha ukasema mimi nitafunga baada ya siku kadhaa, lakini funga hizo za sita ziwe ndani ya mwezi huu wa sita min Shawwal, mwezi huu wa Shawwal, usivuke katika hii Shawwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu huyo atakuwa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Ile thamani ya kufunga Ramadhani mwaka mzima isiondoke, basi ukiunganisha na sita utakuwa umepata mwaka mzima. Na ruksa vile vile kufunga siku moja ukafungua, siku ya pili ukafungua, siku ya tatu ukafunga, kadha, zikatimia siku sita, ni ruksa. Sio lazima ufunge mfululizo. Kwa hiyo somo ya sita hiyo shina alaikum Waislamu, na kuna somo za ayamu bidh, siku nyeupe, na kuna funga za siku ya Jumatatu, na kuna funga ya siku ya Alhamis. Zote hizi ni funga na zote kuna kheri. Siku ya Kiyama kuna mlango ambao utakuwa ni mlango wa pepo, hawaingii isipokuwa wafungaji, unaitwa babu Rayyan. Kwa hiyo Allah atujalie tuwe miongoni wenye kuingia katika mlango huo wa babu Rayyan. Ndugu zangu katika imani, napenda tena kurejea kuwaasa kumcha Allah na tusimwasi, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika siku hii ya Idi. Yoyote ile atakayemwasi Allah katika siku hii ya Idi, fakaannama asahu yawm al-hashr, atakuwa kana kwamba amemwasi Allah siku ya Kiyama. Wazayinu bawatinakum bittaqwa, tunatakiwa tujipambe ndani, tusijipambe nje tu tukuonekana ni watu wazuri, lakini ndani ni watu wabaya. Tujipambe ndani kuwa ni watu wazuri. Ndugu zangu katika imani, mbele yetu kuna ibada baada ya ibada hii ya saum, kuna ibada ya hija, kuna ibada ya hija. Vijana wangapi wana uwezo wa kwenda kuhiji, lakini wangapi wanasema mimi bado bwana, nishasikia bwana ukaenda kuhiji bwana, ukirudi utakufa. Kijana anaogopa kufa. Wewe utaishi, una dhamana ya kuishi? Anaogopa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju mabrur, alhajju mabrur, laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija iliyo safi, hija iliyo safi haina malipo isipokuwa ni pepo, malipo yake ni pepo. Kwa hiyo umma wa Islam, kupitia mimbari hii na wahusia vijana wenzangu, wazee wangu, mama zangu, dada zangu, wenye uwezo waende wakahiji, waende wakahiji. Walillahi ala nnasi hijju lbait man istataa ilayhi sabila. Allah amefaradhisha Kujifunza mengi ya ibada yako, ya maisha yako. Kama mfanya biashara utafaidika na biashara ukiwa na hija, kwa sababu hija si kuhiji peke yake. Hija ina manufaa vile vile katika biashara. Utawasiliana na watu aina tofauti, utakwenda maeneo ambapo hukufikiria, kwa sababu hija si ibada pekee hiyo unaoifahamu wewe, bali ni kitu ambacho ni kikubwa kabisa ndani ya hija ambacho umekipata. Na hakuna jambo lingine la fahari kama Allah atakufisha ukiwa ndani ya hija, itakuwa ni kheri. Ndio maana haji mwanamume akifa anazikwa na nguo zake vile vile alivyo, shuka ya chini na shuka ya juu, kichwa hakijafunikwa, kwa sababu siku akifufuliwa atakuwa anasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Atakuwa anafanya talbia. Baada ya talbia hii asili yake ilikuja baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Nabii Allah Ibrahim, wa'adhin fi an-nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Ibrahim baada ya kuijenga Kaaba akaambiwa watangazie watu waje kuhiji. Ibrahim akasema sauti yangu itafika. Anasema sema tu wewe kufikisha itakuwa mimi kazi yangu. Kweli akatangaza Ibrahim hija, njooni kuhiji jamani. Akaambiwa yatuka rijala, watakujia watu wanatembea kwa miguu, sio watakujia wanamume, watakujia watu wanatembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na wengine watakuja wakiwa juu ya vipando.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.